Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida Online TV, leo hii nimekuja tena katika channel yangu ya YouTube @BabuBidabida Online TV. Ewe shabiki wangu, ewe mwanafunzi wangu, usisahau kulike, kucomment na kushare na kusubscribe channel hii ili mradi uwe wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyoyatoa. Ndugu yangu, huu mti unaoona mbele yako, mti huu unaitwa mkongo. Kwa watu wa pwani wanapenda sana mti huu kutumia kuchana mbao. Mti huu unatoa mbao nzuri sana sana sana, lakini sisi kitiba, wataalamu ama matabibu, tunauita mti huu ni mkongo wa haja, kwa sababu mkongo ni tiba tosha kabisa ya maradhi mbalimbali kwenye mwili wa binadamu. Leo tutaelezea kipengele kimoja kimoja. Mti wa mkongo wa haja, kama wewe ni una nuksi, mikosi, mabaraha, kiza cha miaka na miaka, na ushangaika sana kwa wataalamu wa aina mbalimbali na umeshindwa kufanikisha tatizo lako, basi njoo katika mti wa mkongo ama mkongo wa haja. Ukija na shida zako, ita mkongo wa haja. Mti huu njoo na sadaka ya mchanga wa njia panda, umwagie kwa kuuzunguka mti huu, hata kama ukiwa mdogo kama hivi, sawa eh? Umwagie kwa kuuzunguka, unasema: enyi wafalume wa wafalume kutoka mashariki, magharibi, kusini na kaskazini, chonde chonde, naomba kama mimi naongea kilugha cha kwetu, sawa, huu ni mwongozo tu. Chonde chonde, akina mpiga miti, akina Tekelo, akina Kimbunga, akina Kibibi, wafalume wote wa Mbinga na Tanga, eh? Nyinyi ndio wafalume wa wafalume. Kwa hiyo na wewe utaongea vile jinsi unavyohitaji, kama unaongea Kiingereza, kama unaongea Kiswahili, kama unaongea Arabiki, chochote kile, hata Kiruga, eh? Kwa hiyo utaongea shida zako. Mimi nimekuja kwenu, wewe ndo mkongo wa haja, nimekuja unikongolee haja zangu. Nina shida kaza wakiza, hazifanikiwi kila leo. Leo hii nimekuja kwenu, nahitaji majani yenu na nahitaji wafalume muende mkafanye kazi na mimi ya kunisaidia kutoa uchawi uliokuwa katika mwili wangu mimi. Utachuma majani huku unavyozunguka utakuwa unaumwagia ule mchanga. Hii ndio sadaka yake kubwa mno. Wengine wanakuja kuweka vyakula, wengine hivi, ni mila tu na desturi, lakini inatakiwa uzikamilishe. Ukija na mchanga inatosha sana, ama na mchele ama mtama mweupe, ukija nao ni inatosha sana. Ukija unachuma majani, ukishachuma majani ya kutosha, unajua haya yataniweza kunifikisha siku tatu. Majani hayo nenda uyatwange kidogo, alafu changanye na ufuta, twangia pamoja. Ukishatwanga na ufuta, nunua kitambaa cheupe kikubwa tu ambacho labda hata mita 2 au mita 1.5, hata lining zile, kwa sababu unatakiwa pindi utakapokuwa unajifanya kujisugua uwe juu ya kitambaa. Yani anza kutandika kitambaa chako, alafu ule dawa yako uliyoitwanga unatakiwa ujisugue ukiwa utupu, yani ukiwa ndani kwako kama ulivyozaliwa, na imani nimeeleweka. Utakuwa unajisugua kama mwali wa Kizaramo vile, unajisugua huku unanuia, najisugua msuguo huu, wewe ndio mkongoaje, nahitaji uondoe shari, fitina, chuki, dhiki, umaskini za aina mbalimbali kwenye mwili wangu. Kama nilifungwa na mchawi wa kike ama mchawi wa kiume, kama nilifungwa na ndugu, jamaa, rafiki, majirani wa aina mbalimbali, leo nafungua shari, nafungua fitina, chuki, hasidi, mikosi, basi mrudie yeye ambaye aliyenifanyia, na ninahitaji nifunguke haraka iwezekanavyo. Utakuwa unajisugua hivyo kila siku usiku kwa muda wa siku 3 mfululizo. Pindi hivyo ukiwa unajisugua, ule uchafu unadondokea pale ambapo kwenye kitambaa chako kwa chini. Ule uchafu unatakiwa usiushike na mikono yako. Ukimaliza chukua mfuko, tia ndani ya mfuko wako. Sawa, ina maana unakishika kitambaa ncha na ncha, alafu unamimina kama unamimina sukari vile, ama unamimina mchele, unamimina kwenye ule mfuko wako. Ukimaliza funga, nenda kaufiche. Sawa, hakikisha asiushike mtu mwingine yoyote mfuko huo, uchafu wako uliojisugulia, kwa sababu ukiushika tena huo uchafu nuksi zinarudi. Na mtu yoyote ambaye atakayeushika mfuko huo, basi nuksi zako zote, mabalaa yako, mikosi, fitina zako zote zinaingia kwa yule jamaa ambaye aliyeushika Awe baba awe mama awe mtoto, angalia sana uchafu asiuguse, maana ni uchawi mkubwa na ni mbaya sana. Ukimaliza hapo utafanya hivyo kadri siku unavyoenda, kitambaa kile kile utajisugulia leo, uchafu utatia kwenye mfuko, kesho uchafu utatia kwenye mfuko, kesho kutwa uchafu utatia kwenye mfuko. Ukimaliza uchafu ule, nenda katupe njia panda au jalalani, utanuia Mwenyezi Mungu, huu ndio mwili wangu wenye chuki, fitina, mikosi, na kuja kuutupa hapa. Pindi nitakavyokuja kuutupa hapa, basi ninahitaji mikosi yote ibaki hapa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Yoyote ambaye atakayechukua basi anisaidie kubeba fitina hizi. Kama hajachukua mtu, basi naomba ife haraka iwezekanavyo, isinirudie tena. Ndugu yangu, dawa hii ni nzuri na nimeona si vyema kupita polini hapa kuja kuchuma madawa yangu pasipo kukupeni na nyinyi faida ya mkongo wa haja. Huu ni mkongo wa haja, ni mkongo huu. Huu ni mti wake ni mzuri sana na unatoa kiini chake ni chekundu ambacho cha kuivya. Huu ni mti mzuri na ni mti wenye mizizi mikubwa. Mti huu mizizi yake ukinywa unasafisha kibofu cha mkojo, yani zile UTI, fangasi za mdomo, uvimbe tumboni. Pia vile vile ni dawa nzuri sana ya kunywa kusafisha figo, kuvunja vijimawe kwenye figo. Hii ni dawa nzuri sana na ni mujarabu kwa malazi ya uchawi. Hii ni dawa nzuri sana na ni mujarabu kwa malazi ya zina, ambayo kama wewe ni baba au wewe ni mama unaumwa na ukienda chooni unahisi maumivu ukikojoa, ama kutokwa na spamsi au nani tuseme ni usaha wakati wa kumaliza tendo, ama ukienda kukojoa mwishowe, basi hii ni tiba yake pia. Kunywa mizizi yake na changanya na mizizi ya mpapai dume, chemshia pamoja, utafanikiwa haraka iwezekanavyo. Hii ni tiba nzuri na yenye manufaa ndani yake. Ndugu yangu, ni mimi hapa Babu Bidabida Online TV. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike na kucomment hapo chini, ili mradi utoe maoni yako, nini unachokihitaji ili tukidiskasi na tukielezeni kufafanulie, ama umelizika vipi, ili mradi tuwe pamoja. Ni mimi hapa napatikana Dar es Salaam, Tanzania, kwa namba za simu zifuatazo: 0692 00 83 83, 0692 00 83 83. Ni Babu Bidabida Online TV. Usikose kunifollow YouTube. Hii ndio YouTube yangu. Usikose kunifollow blog, natumia www.babubidabida.blogspot.com ili mradi kujipatia masomo. Pia vile vile usikose group langu la malipo, utalipia shilingi 5,000, utatuma neno niunge kwa namba za simu hizo hizo nilizotaja hapo, utalipia na kila mwisho wa mwezi utalipia shilingi 2,000 tu ya ada. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi na atufanyie wepesi na atuepushe na moto wa Jahannam. Amin ya Rabbil alamin.